Watakutafsiri tofauti.
Watasema
Watatafsiri. Kwa sababu Simba ukiwashauri, ukiwaambia kweli kwamba unaona yule mzee ameshakuwa Yanga.
Ndio.
Ndio maneno yetu mepesi.
Chawa huyu anatumika.
Chawa anatumika, amenunuliwa na nini? Kwa sababu mpira, sehemu kubwa ya wanaopenda mpira ni watu wa kawaida. Rage anawaita mbumbumbu.
Mzee Rage anawaita mbumbumbu.
Uelewa wao ni mdogo mno. Yaani yule ambaye ni msaada kwa Simba ndio tatizo kwao wao.
Ndio.
Na yule anayeweza kuisaidia
Ndio.
ndio anaonekana,
Ndio mbora zaidi.
ambaye hawezi kuisaidia ndio mbora, anayeweza kuisaidia tatizo.
Anaonekana Na hutaki kuonekana tatizo.
Jana hapana, jana unajua wakati mwingine umri wangu unajiepusha na matatizo. Jana nilikuwa naongea na kijana mmoja,
Ndio.
anasema mzee, siku hizi umeshakuwa Yanga. Nikamwambia kwa vipi?
Ndio.
Unajua haelezi vitu vya maana.
Ndio. Anatatarika.
Anatatarika.
Ndio.
Ana clip yake moja ambayo imeandikwa kichwa cha habari, lakini ukifungua ndani mimi naongea vitu tofauti na kile kichwa cha habari, kwamba huyu anataka watu waingie YouTube, kaweka kichwa cha habari cha kuvutia watu,
Ndio. Ndio. Ili ukishaingia
yale nayoongea ni tofauti. Sasa yeye bado hana, kaishia kwenye kichwa cha habari basi amelibeba mzee umesha.
Okay. Bado mzee unaona anakuonyesha ile heading.
Sasa nikamwambia hivi, mimi ni Yanga, lakini mimi wakati naongoza Simba 2018 bingwa wa nchini nani?
Ndio. Ndio.
Simba. Mimi kiongozi, si ndio?
Ndio.
Sawa. 2019 bingwa wa nchini nani? Simba. Mimi kiongozi, ndio.
Ndio.
2020 bingwa wa nchini nani? Simba. Mimi kiongozi, sawa, tunakubaliana.
Mnaenda mdogo mdogo.
Nikampeleka hatua kwa hatua. 21 bingwa wa Tanzania nani? Simba.
Simba.
Mimi kiongozi, miaka mingapi nimechukua bingwa? 4.
4.
Nimetoka.
Ndio.
Nani bingwa? Yanga.
Yanga.
Miaka mingapi? 3.
3.
Sasa mimi nilichukua ubingwa miaka 4 ambaye ni Yanga.
Ambaye ni Yanga.
Na hawa ambao hawajachukua wao ni Simba. Yule kijana alikimbia. Kwa hiyo unajua unamshangaa mtu akili yake kwamba aliyechukua ubingwa miaka 4 ni Yanga, ambaye hajachukua miaka 3 mfululizo tunaenda 4 ndio Simba.
Ndio. Ndio.
Sasa una vijana sasa hivi sijui manake unashindwa hata kuwatafsiri, unafika mahala kwa umri wako unasema aliye sisi Waha tuna msemo mmoja, uliomsaidia akafanikiwa ndio adui yako mkubwa.
Okay. Naacha. Ndio. Ndio.
Una mbio kuliko wale ambao
Wanakukimbiza.
wanakukimbiza, hawawezi kukupata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajaribu kupunguza. Wakati mwingine huwezi kuongea sana. Makoa, wewe ni shahidi.
Ndio.
Tu discuss hapa kama wana michezo.
Okay, sawa. Tuanze.
Umenielewa eh?
Ndio.
Unakumbuka makocha walioipandisha Ken Gold waliacha kazi.
Waliacha akiwemo ndugu yangu kabisa Makunja.
Sasa pale ndipo liposhuka.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia Ken Gold ilishuka kabla hata haijaanza nini?
Ndio. Ndio.
Haijaanza ligi. Wale jamaa wana akili sana.
Ndio. Ndio.
Wale ni wataalamu. Coach ndio mtaalamu wa mpira, sio referee.
Ndio. Ndio.
Referee anasimamia sheria za mpira, lakini mtaalamu wa mpira ni coach.
Ndio. Ndio. Ni coach.
Na hakuna referee yoyote anayeandaa timu mwaka mzima.
Ndio.
Yeye anakuja dakika 90.
Hakuna.
Anayeandaa timu mwaka mzima au msimu mzima ni coach.
Ndio. Ni coach.
Wale makochi wamepandisha Ken Gold, lakini walivyoona
Ndio. Ndio.
uongozi
Ndio.
ndio siwo, wakaona kule tunakokwenda hatufiki, na hapa tulipofika tumefika kwa uvumilivu mkubwa, kwa mbinde.
Ndio. Tulipofika ustahimilivu. Ndio.
Tumesema ngoja ili pakacha.
Ndio.
Unajua kuna pakacha, kwa mfano kuna msemo mmoja pale Simba tulikuwa tunatumia, si watu wa zamani kidogo, mzigo wa kinyesi kama haukukushinda kwa uzito, basi utakushinda kwa nini?
Ndio. Ndio.
Kwa harufu.
Kwa harufu.
Kwa hiyo wale wakaona isiwe tabu, ngoja tufikishe, tuipandishe kwanza timu Hii kazi ngwe iishe, halafu sisi tuwaachie timu yao.
Ndio. Ndio. Tuache timu yao. Na wakaondoka asubuhi tu.
Sasa unakuta mtu ni tajiri, mwanae hajui chochote kwenye mpira, anataka atoe amri, aelekeze hata mambo ya kiufundi na nini.
Ndio. Lakini anataka akae pale.
Mtu ambaye ana ujuzi wake ataamba bana, isiwe tabu, baki na timu yenu, wewe una pesa
Ndio. Mbaki na timu yenu. Mimi acha nibaki na ujuzi wangu.
na ujuzi wangu.
Bana, mimi jina langu ni Nicholas Heneli Sewando. Yani tatizo kubwa ni hizo timu zetu ndogo, usajili wao pia ni mdogo, haufikii Simba na Yanga. Anasema tatizo viongozi wa timu ndogo wametawaliwa na Usimba na Uyanga. Nisome kama Amani Mkamba wa Gairo Idibo. Lakini unasema unaitwa Nyanda Mashili Mangungu Igunga, shida viongozi kaka Makoa, hiyo ndio shida ya hivi vilabu vidogo. Anaitwa Bravius kutokea Muleba, anaitakia Simba maandalizi mema kwenye mechi ya kimataifa. Na unasema unaitwa John Bosco kutokea Kagera Misenyi. Sawa. Huyu anasema Kulwa Jitungulu, anasema naye nampata, anafurahi kumsikia Kaduguda. Frank toka Kiinda, timu ndogo sio kwamba hawajui mpira, wanajua sana mpira, ila wachezaji wao wana mechi zao za kujitoa zaidi ya motisha ya ndogo sana pia. Kaduguda, motisha na wachezaji, huyu msikilizaji anasema timu inaweza kuwa na wachezaji ambao wanaweza tu kupambana vizuri, lakini wana mechi zao za kucheza kwa kujitoa zaidi. Alafu pia na motisha ndogo inaweza kuwa sababu. Yani kwamba ile bana mnawaahidi wachezaji hiki na hiki, kwani zile bonus nazo zinachangia timu.
Sababu Makoa ziko nyingi, na kila binadamu au kila mtu, kila Mtanzania mpenzi wa mpira anaweza kuwa na mtazamo wake, lakini kubwa zaidi, kubwa ni management.
Ndio. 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 Mtazamo wake. Ndio. Kubwa. Management.
Nimekupa mfano hapa, makocha wamepandisha timu, lakini wameona isiwe tabu kwa hapa tulipofika na kwa uongozi huu, huko mbele tutakuja kudhalilika, tuwaachie timu yao.
Ndio. Yes. Isiwe shida. Inatosha. Ndio.
Haiwezekani tu baba yako ndio ana mali, wewe mpira hujui, hujawahi kuongoza hata siku moja, kwa sababu ni timu ya babako ukachukue uongoze, hamtafika mahala. Imefika mahala sasa mwishoni unamtafuta Kelvin Yondani, unamtafuta na nani wewe unawakumbuka Morrison, waje kufanya kitu gani?
Sasa ndio, ndio. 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 Na Morrison. Waje wakufanyie kazi yako. Sasa ndio Chabayanda Katanda wa Karagwe anasema tatizo la timu ndogo kutohimili mwendelezo mzuri ligi kuu soka, tofauti ya hizi timu kubwa, tatizo ni viongozi wao, sio watu wa michezo, na kuna usiasa mwingi, hawaujui mpira, kazi kuweka hela tu, hawatafuti watu wa kazi, pia wanakosa mipango.
Yes. Huyu sasa ndio ameongea. Exact. Huyu sasa amekuja kwenye jawabu halisi.
Mipango inakosekana.
Mipango, kwa sababu kama hujui mpira unawekaje mipango ya mpira?
Huyu anasema nimemuelewa sana mzee wangu Kaduguda, vilabu vyetu havikubali ushauri na vikishauriwa havishauriki.
Ndio.
Unaonekana mtu fulani ambaye wewe unaongea sana. Pastor John Fels yuko Morogoro, ametuma ujumbe huu na anaitwa Dastan Winston kutokea Bukoba Manispaa, kata ya Buhembe. Tatizo la vilabu vyetu hivi vya saizi ya kati hawajali ama hawasajili wachezaji wenye quality, ndo maana Simba na Yanga pamoja na Azam wanaendelea kuwazidi maarifa. Niite Richard yuko Machame, ili tubebe wanasimba wote tushikamane, tuwe pamoja, hakika tutafanya kazi nzuri. Venus Richard akiwa Bukoba, nataka kujua kama wachezaji wanaomaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Anaitwa Jackson kutoka Bukoba. Mungu aitufungulie timu yetu ya Simba huko Morocco. Una
Inshallah, inshallah.
dua, watu wanaomba dua.
Na hicho ndio kitu cha maana.
Alfredi Kazeze Viwage kwa Mpemba, vilabu vinapanda na kushuka, shida wamekosa pressure ya mashabiki. Kukosa pressure ya mashabiki inaweza kuwa tatizo, kupanda na kushuka Kaduguda.
Bana.
Ezekia kutoka Nazareti, inategemea na uchezaji wao.
Inawezekana ndio mawazo yake tu ya heshima.
Mimi naitwa Sharifu Kashamba kutokea Kagera Kayanga. Mimi nafikiri vilabu vingine vinaogopa kusafiri kwenda shirikisho. Wana nguvu za soda, wakati mwingine mishahara inachangia, wao wachezaji hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Kudai wanaogopa kusema hili nalo linaweza kuwa tatizo la vilabu kutokuwa na mwendelezo mzuri. Teves JR nimekuona, anaitwa Mkapa, nipo Mzenga. Mimi naona moja ya vilabu kuwa na uwezo Wa kifedha, pili ni ubora wa wachezaji kuja ama kucheza ligi yetu, lakini pia ina wachezaji wa kigeni ndio wanafanya ligi inaonekana iwe bora zaidi, hakuna kingine. Mimi kwa upande wangu naona ni kutokana na viongozi wa hivi vilabu kuweka Usimba na Uyanga mbele kuliko vilabu vyao. Haucho Januari wa Singida anatuma ujumbe, message kama 4 za mwisho. Anaitwa Mohamed Chihongosa. Kufanya vibaya au kutofanikiwa hizi timu ndogo ni uzoefu na wanazidiwa na Simba na Yanga kwa ubora na mabenchi bora ya ufundi na wachezaji wa hizi Simba na Yanga. Anaitwa Doto kutokea pande za Mafumbe. Mimi naona Yanga, Simba na Azam zinakuwa na mashabiki wengi, ndio maana hao wengine wanashindwa kufanya vizuri. Danusi Ndibalema, Justian Nico Bukoba, nawapata vizuri hapo studio, naendelea kuwaombea Simba tu huko Morocco. Na Perne kutokea Rwamishenye, jamani, eti kuna mabadiliko ya uwanja fainali ya pili? Haya tujasikia, na kama tukisikia tutakwambia. Basi tutaendelea kuja kuona kile ambacho umekiandika.
Lakini hata naibu waziri wa michezo mwenye dhamana michezo aliahidi bunge kwamba fainali ya tarehe 25 itapigwa kwa Mkapa.
Ndio.
Sasa nadhani asiwe na wasiwasi.
Hata Palamagamba Kabudi, waziri pia mwenye zamana, naye amesema hivyo.
Fainali itapigwa.